Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Simba bwana wameshamalizana na kocha mkuu atakayekuwa anaisimamia Simba kwa msimu wa 2025-26, na nadhani waliopo sasa hivi watahudumu kwa muda mfupi kabla ya utambulisho wake. Nadhani atatambulishwa baada ya mechi ya mwisho ya kimataifa ya Jumapili tarehe 28 Na Gaborone.
Na Gaborone.
Anaitwa Jose Luis Riveiro. Jose Luis Riveiro. Ukishaona jina la Luis katikati pale ujue huyu ana asili ya Kihispania. Umeona bwana, amezaliwa kati ya
75.
1975 77. Kwa kama miaka 50 na kitu, kwa hiyo ni umri fulani ambao ni standard, lakini pia ana uzoefu mkubwa sana. Amefanikiwa kupita katika baadhi ya vilabu vingi tofauti tofauti, lakini kwa uzoefu wake mkubwa ambao ameupita, alianza ukocha akiwa Finland, nchini Finland, katika vilabu tofauti tofauti. Kama kuna klabu kimoja kinaitwa Hanko, alishiriki kama kocha, assistant coach, lakini pia Helsinki alisimama kama coach, lakini pia humu kuna klabu ambayo alikifanya kwa mafanikio makubwa sana nchini Finland, kinaitwa FC Inter Turku. Nadhani Inter Turku tunaifahamu, ni kile klabu fulani ambacho kilifanya vizuri sana, lakini kwa soka la Afrika alianza kucoach 2014, 19 ndo akaenda Finland, akakaa pale mpaka 2022. 2022 pale alienda kwenye vilabu viwili South Africa. Alikaa South Africa, lakini alipotoka South Africa kwa mafanikio makubwa niseme, kwa sababu alikuwa anaifundisha klabu ya Orlando Pirates ambayo ilichukua ubingwa wa South Africa back to maamini 2023 24 na 2022 23 na 24, lakini pia akafanikiwa kuchukua ubingwa ule wa Nedbank Cup kwa 2023 na 2023 na 24, 22 2022 kwa 23, alafu ule msimu wa 23 kwa 24. Kwa hiyo alichukua mara mbili mfululizo hapo. Lakini kwa hapo alikuwa anashindana pia na vilabu kama wakina Mamelodi Sundowns, wakina Kaizer Chiefs na vingine mbalimbali. Lakini kwa mafanikio makubwa pia akiwa na Orlando Pirates msimu wa 24 25 aliyofanikiwa bwana kuwapeleka wa Orlando Pirates katika nusu finali ya mashindano makubwa kabisa Champions League, ya CAF Champions League. Kwanza kwa ni kocha wa namna hiyo. Lakini baada ya kutoka Orlando Pirates aliingia mkataba wa miaka miwili 2024 tarehe 29 Mei, akiingia mkataba na timu kutoka pale Misri ya Al Hilal, ya Al Ahly ya pale Misri 2029 Mei, kwa mkataba wa miaka miwili ambao kama ni miaka miwili 2025, samahani, 2025 kwa mkataba wa miaka miwili.
Ahal, Al Ahal. 2029.
Lakini katika hiyo miaka miwili ambayo hakuweza kumaliza mkataba wake baada ya kuto kufanya vizuri, akapitia kipindi kigumu kidogo pale Misri na mkataba wake ukavunjwa kwa makubaliano ya pande zote mbili mwaka huo huo 25 August. Kwa ni kama alihudumu kwa pale Misri kama miezi mitatu minne hivi bila kuwa na mafanikio makubwa, na Waarabu wakampa mkono wa kwaheri kwa kukaa chini na kupata makubaliano ya pande zote mbili. Huyu bwana ni muumini wa wanafunzi wenye nidhamu. Sasa hapa watu kama wakina Soa, watu kama wakina Kibu Dennis, watu kama wale wachezaji ambao nidhamu zao ziko chini kidogo watapitia kipindi kigumu kidogo kwa nature ya huyu mwalimu. Lakini mifumo ambao wanapenda kuitumia ni 4-2-3-1 ama 4-4-2. Ni mifumo hii miwili ndio ambao amekuwa akiitumia mara kwa mara. Lakini ni kocha fulani ambaye ana uwezo wa kupeleka Simba katika nchi ya ahadi kutokana na nature ya mpira na kaliba ya mwalimu mwenyewe. Kwanza ni machua, ni mtu mzima, lakini pia ana experience nzuri, ana exposure kubwa ya mpira wa Afrika pamoja na mpira wa Ulaya, lakini pia ana nafasi kubwa ya kuweza kuipeleka Simba katika nchi ya ahadi kutokana na nature ya maisha ambayo ameishi katika mpira wa Afrika, kutokea Afrika Kusini kuja hapa Misri, lakini pia kutokea kule Finland na namna hiyo. Kwa hiyo Luis Riveiro bana, huyu Jose atakuwa na nafasi kubwa sana.
Changamoto yangu mimoja nabaki pale pale kwa siku zote. Tunapata mwalimu mzuri, yuko tayari kukinoa kikosi, lakini hatuoni mafanikio ama hatuoni movement ya timu. Na mimi niseme kitu kimoja hapa sasa, ninaweza nikawa ninaweza nikapigwa mawe na watu wengi, lakini niseme tu kwa upendo mkubwa kabisa, kama Simba inatamani kusogea ama kuendelea kutokea hapa, mwalimu akija na benchi lake la ufundi lizima akiwa amekamilika sawa sawa, Matola atafutiwe kazi nyingine ya kufanya.
Kwa nini?
Sio kwamba hafai kuwa kocha, ila amehudumu kwa muda mrefu. Kama ni kumtafuta mtu akomae aweze kukabidhiwa timu, basi angetakiwa sasa hivi amekwisha komaa. Lakini kuna mambo mengi ambayo yanapita. Unajua ngoma ikilia sana inakaribia kupasuka, lakini lisemwalo pia lipo, na kama alipo basi inakuja. Kwa heshima ambayo Matola ameijenga katika klabu ya Simba, kwa hili fukuto fukuto liloendelea hili, kama angeweza kujitafutia namna ambavyo angekaa hata na timu ya vijana au timu ya wanawake ile, akatafuta namna yoyote ya kukaa ili kuiacha hii timu kubwa baki na kocha ambaye amepewa, ili asije akawa anashushiwa mzigo wa lawama. Awe tu pale, kama chochote kikitokea kwa huyu basi tukitaji caretaker tunaye Matola aendelea na timu. Lakini yeye kuwa katika mfumo wa ufundishaji wa mwalimu tayari unaleta changamoto. Kwa mfano, Fadlu Davids alikuwa pamoja na timu yake yote ya makocha, kuanzia kocha msaidizi, si ndio, mpaka benchi zima la ufundi, lakini Matola bado alikuwepo. Kwa nini? Kuna lazima gani? Anasaidia nini? Ana impact gani? So unaweza kuona kuna kitu hakiko sawa sehemu. Mimi ninachokifikiri, akija Luis Rivera ni wakati sahihi.
Jose
Jose Luis ni wakati sahihi. Matola Riveiro ni wakati sahihi kabisa Matola apumzike, atafute jukumu lingine ndani ya klabu ya Simba, lakini katika department nyingine, ili aweze kupisha hichi ambacho kinataka, kwa sababu ili upate kitu kilicho bora, kama kuna mtu yuko katika mfumo kwa muda mrefu, inawezekana yeye ndo blocking stone ama lile jiwe ambalo linazuia baadhi ya vitu kuprogress.
Riveiro.
Inawezekana sio kweli, lakini ili kusafisha hizo fununu dress kwenye vichwa vya watu, atafute jukumu lingine la kufanya kwa uzuri kabisa, kwa sababu mwisho wa siku mimi siamini kwamba makocha wote waliopita Simba ni wabaya, management ama uongozi ndio uko sahihi. Siamini hicho kitu. Mimi ninachokiamini kuna shida kubwa sehemu kubwa sana, na kwa mfumo huo, kwa shida hiyo kubwa, tukifika Januari Simba ita offload wachezaji wengi sana ili kupata namna ya kuingiza wachezaji wengine wengi sana ili maisha ya 10% yaendelee. Sijui kama unaelewa. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri kocha waliyempata Jose Luis Riveiro ni kocha mzuri sana, ana viwango vikubwa, ana uelewa mkubwa mpira wa Afrika, anajua mashindano makubwa yakoje, na nafikiri ndo aliyepeleka Al Hilal katika mashindano ya Club World Cup
Al Ahly.
Ahli katika mashindano yaliyopita juzi hapo.
Ahal 2025. Naam.
Kwa hiyo unaweza kuona exposure yake iko wapi, na anamfahamu vizuri mtu kama mwalimu Suleimani Mwalimu.
Suleiman Mwalimu.
Kwa hiyo unaweza kuona kuna kitu ambacho kinaweza kikatokea. Simba wana timu nzuri, hawajawahi kukosa timu nzuri, wamekosa uongozi mzuri ambao unaunganisha wachezaji 11 pamoja na management na mashabiki. Kwa hiyo Simba kushinda ndani ya uwanja ni kazi rahisi sana, lakini huku kelele za huku kwenye mtaa ili kutengeneza timu ndio inakuwa changamoto. Kwa hiyo mimi niseme kitu kimoja, kocha ni mzuri ila mfumo bado sio mzuri.
Unapozungumza kwamba Matola aondoke, timu mara nyingi na utaratibu wake kwamba huenda Matola akawa yeye ambaye anawaelekeza wale wageni namna ya utamaduni wa Simba. Hauoni kana kwamba kuna haja ya Matola kusalia kwenye klabu hiyo?
Ni nani anayemwelekeza kocha wa Yanga utamaduni wa Yanga?
Wapo kwenye benchi pale, wapo kina Walter Hassan,
Kwa kina nani? Walter Hutton ni meneja wa timu, si ndio? Nani Simba hawana meneja wa timu?
Roy Mamu
Rweyemamu si yupo? Unataka kuniambia Rweyemamu hajui falsafa ya mpira wa Simba?
Lakini wanaamini kwamba Matola anatosha wao wenyewe.
Na Rweyemamu pia anatosha. Mimi ngoja nikwambie kitu kimoja Saidi, unajua
Kwani kwa nini unamtaka Matola aondoke?
Na wakati ni kocha mwenye CV hata kuifundisha Simba pia.
Ni mwenye CV.
basi waachane na kocha huyu mgeni anayekuja na kabineti yake, wampe timu Matola. Unaonaje hiyo?
Yaani shida Matola iko wapi?
Amekosea nini?
Amekosea nini?
Sasa hapa naomba nizungumze kwa utulivu mkubwa na tuelewane kitu kimoja. Matola ni mwalimu mzuri, ila Simba ni kubwa kuliko Matola.
Yeye si msaidizi.
Msaidizi.
Na mwalimu anayekuja anakuja na msaidizi wake. Sijui imekaaje.
Yaani
Atakuwa anawatafsiria basi.
Fadlu Davids amekuja na wasaidizi wake, si ndio? Na ndio maana hata alivyoondoka aliondoka na benchi lake lote la ufundi, si ndio?
Yeah.
Si ndio? Kuna haja gani ya kuingia gharama kubwa ya kuwalipa watu takribani watano sita wakati unaweza ukabaki na technical bench ambayo inaweza kukupa kile unachokitaka? Ngoja niwaambieni kitu kimoja jamani. Mpira hauendeshwi kwa politics, kwa siasa. Mpira ni sayansi. Mpira una njia zake kama maji yalivyokuwa mtoni yana njia zake. Kwa hiyo mimi niseme kitu kimoja. Kama Simba wanahitaji kupata mafanikio kupitia kocha huyu mwenye CV kubwa, sawa sawa, ambaye amepita kwenye vilabu vikubwa, kama ameweza kuipeleka Orlando Pirates nusu fainali, sawa sawa, CAF Championship, Champions League nusu fainali, sijui kama unanielewa, sio shirikisho, Champions League nusu fainali kwa mafanikio makubwa, na akachukua ubingwa nyumbani kwao South Africa mbele ya Mamelodi miaka mitatu back to back, na bado akaenda Misri akaichukua timu akaipeleka mpaka Club World Cup. Kwa bahati sivyo sivyo, bahati ya kufanya vizuri na kutokana na matakwa ya wenzetu. Angalia science ya mpira ilivyo, wamempa mkataba wa miaka miwili, amekaa miezi minne, wakaona huyu hatoshi kutokana na falsafa yetu na maisha yetu sisi ya mpira. Wakakaa chini wakavunja mkataba kwa makubaliano ya pande zote mbili, akahudumu kwa muda wa miezi mitatu mpaka minne. Leo hii ukikaa chini ukianza kusema kwamba ninataka nifanye jambo hili, ujue kabisa kwamba unatakiwa utengeneze mazingira ili huyo kocha anapokuja anakuja kuhakikisha kwamba timu hii inawapeleka katika nchi ya ahadi. Ndicho kinachotokea. Lakini leo hii ukianza kusema kwamba Matola endelee kubaki, fulani endelee kubaki, umoja wa timu ya Simba haujengwi na mtu mmoja, unajengwa na timu yote. Kama anavyosemaga siku zote, hakuna namna yoyote ambayo una uwezo kutengeneza timu bila kuwa na muunganiko. Timu sio wachezaji 11, ni muunganiko wa wachezaji 11 pamoja na management na mashabiki na wanachama na kila kitu. Simba ni klabu ya mashabiki wa mpira, sio ya wanachama.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.